Asubuhi mapema Jumatatu nimekuja kuzungumza na familia yangu kwanza, na sisi tufanye kikao cha asubuhi. Baada ya hapo kila mtu aendelee na kilichotakiwa kufanyika. Nikukumbusha ya kwamba timu zetu zote mbili zimecheza mechi weekend hii. Yanga akianza kucheza na Belouizdad kutoka Algeria, matokeo ni 3-0 akifungwa Yanga, lakini Simba 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Mbele yako kuna sura ya Mzee Masatu. Mzee wangu Mzee Masatu. Kwema?
Swaiba, kwema kwema kwema.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Upo kabisa.
Afya njema.
Mzee Masatu, mimi nataka tuzungumze kilichotokea kwenye mechi yenu kwanza kabla hatujamzungumzia mtani. 1-1, lakini nyie hamjaridhika na 1-1. Nini shida? Wenzenu wamefungwa ila nyie ambao mmedraw hamjaridhika.
Sisi kwa sababu ni wenyeji wa mashindano na sisi ndio kawaida yetu miaka yote tunajijua sisi wenyewe. Hata wewe mwanao unajua maksi zake 90, 100, akija na 50 au 30 itakushtua.
Zitakushtua.
Sisi sasa tushtuke kwa sababu mashindano tunayajua. Unajua nembo ya mpira ndani ya nchi ni Simba Sports Club.
Nembo ya mpira.
Nembo ya mpira nchi ni Simba Sports Club. Sasa wale wengine wote hawezi kuzungumza. Leo sare yetu inazungumzwa Afrika nzima. Mwanaume kimemkuta nini?
Ndio.
Hawezi uwanja imekuwaje?
Uwanja wa nyumbani.
Na Afrika nzima inajua ukienda uwanja ule wa utoki.
Ndio.
Imekuwaje?
Hicho ndo ambacho hata nyinyi kimewasababisha msiridhike.
Sisi tumiza kichwa ni kitu gani?
Ndio.
Sisi tunaweza kwenye level ile. Nini kimetukuta wana Simba? Kwa hiyo tunajaribu kutafakari kutaka kujua kwa nini mwanangu anafeli. Kwa nini mwanangu anafeli? Aiza walimu anatoroka kwenda shule. Nini kinachomkuta?
Mzee Masatu, mimi nina maswali yangu mawili. La kwanza, kabla hatujazungumza namna mlivyocheza mchezo wenyewe, ninyi mlisusia mechi mashabiki, hamjatimiza majukumu yenu.
Sio kweli.
Ndio.
Tumetimiza majukumu yetu kama kawaida. Uwanjani tulikuwepo.
Uwanjani mlikuwepo kwa namba ile.
Siku zote hazilingani sasa. Kwani siku zote zinalingana?
Hazilingani.
Kunaweza kanyesha mvua, unaweza kuwa na mawingu, unaweza kuwa na joto. Hii hali ya kawaida tu. Angalia mechi inayokuja.
Michuano ya CAF hamjawahi kuwa na udogo ule
Ni bahati mbaya tu imetokea. Unajua ndugu yangu, kwa kweli zile goli tano zimetuvuruka kidogo.
mpaka leo.
Mpaka leo hatujakaa vizuri.
Mlijua zitajirudia.
Lakini tuna imani. Tuna imani. Tutakaa vizuri. Na imani tutakaa vizuri.
Turudi namna ambavyo timu yako ilicheza. Uliridhika na kiwango?
Mimi wale jamaa nafikiri sijaridhika. Wale jamaa wana mgomo.
Wachezaji hao?
Mimi Simba naijua vizuri sana. Hakuna mchezaji aliyebora katika nchi aliyesajiliwa nje ya Simba Sports Club.
Ndio.
Lakini naona hapo kutakuwa na shida.
Kutakuwa na shida. Na wewe pia hujaifahamu?
Kuna watu umewateua kutuwakilisha. Uongozi watajua hapa kutakuwa na shida. Kuna mwenye timu yupo atajua hapa kuna shida, wataimaliza.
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 Mbona kama mechi zinazidi kuja nyewe mnasema wataimaliza?
Sasa kama mwenye timu hawezi kukaa sawa au uongozi kutaka kujua tatizo liko wapi wakati sisi tumewapa majukumu, tukifungwa hii inayokuja sasa vitu waulize kuna shida gani?
Kwa mbinu ipi ambayo mtaitumia kuwauliza? Maana mmeanza kuuliza toka mechi na mtani mpaka leo majibu hayajaja.
Shida ni moja kwamba mimi siku zote najaribu kutofautiana na wenzangu kidogo sana. Mimi nalia na tajiri. Kwa nini nalia na tajiri? Tajiri ndio mwenye timu.
Unamaanisha Mo Dewji?
Mo asiwe muoga, Mo ni tajiri. Mo ana hela na kila mtu anajua kwamba Mo ana hela.
Ndio.
Lakini mimi naona, mimi kila nikimwangalia Mo naingiwa na mashaka padogo sana. Kwa nini anawaogopa watu waliowateua yeye mwenyewe kuiongoza Simba? Kwa nini anawaogopa? Kwa nini anawaogopa wachezaji? Ili hali ndio mtu wa mwisho kabisa, kisha asema kitu lazima kiwe. Kwa nini anawaogopa? Sisi tunadhalilika. Kwa nini anaogopa watu waliowateua yeye mwenyewe? Kwa nini anaogopa? Kwa nini anaogopa wachezaji?
Wakati hawa amewateua.
Yeye ndio mtu wa mwisho. Kama kuna shida sawaite pande mbili. Captain njoo, mwenyekiti njoo. Shida ni nini? Chama kaenda kucheza timu ya taifa Zambia. Kaingia dakika ya 65. Blaza Balale alifanya. Tukasema huyu ndo kacheza juzi na Yanga hapa, alikuwa Lonya, tumekula goli 5. Nikamwangalia Inonga anacheza na Blaza DC, kachukua beki zote kati ya mpaka namba 6, mwambie nenda kashambulie, mimi huku namaliza.
Kiwango Aishi Manula na Daka mpaka kwa kidole tumeona.
Majukumu yao ya timu ya taifa.
Wakija Simba tu ndo kiwango kinakufa. Yaani wakisha kuja Simba kuja kucheza ndo kiwango kinakufa. Ndo uzee unapatikana ukiwa Simba. Sasa tajiri atakuwa alijue hili. Mo atakuwa alijue hili. Mo asiwe kama baba asiyetimiza majukumu yake 100% ndani ya familia yake. Kuna siku utaambia watoto saa 3 nendeni mkalale, wakasema mbona mama hajatuambia?
Unamaanisha nini hapa?
Kwamba majukumu yote anayo mama, sio baba, wewe haupo.
Sio baba.
Ndio maana unakukatalia watoto, wanataka kusikia kauli ya nani?
Ya mama.
Sisi tuna imani naye. Kama tuna imani na Mo, kwa nini anawaogopa hawa kuwauliza? Tangu miaka miwili nimewapeni hii timu, mbona tunazidi kudhoofika, Simba inazidi kufa, inazidi kuyumba. Shida nini? Mbona haulizi? Na kashawahi kukiri mwenyewe. Kama sio Saleh Jembe alimhoja alisema na wajua na wahujumu Simba nitasema. Mbona hasemi?
Mbona hatoki mtu?
Jahazi linazidi kutoboka, tunaondoka blaza.
Sasa hivi limepasuka.
Tunaanza kuingia mpirani robo, si kawaida yetu. Tajiri anaogopa nini? Na sisi tumempa majukumu, timu ni mali yake ile.
Kwa kifupi wana Simba mnahitaji kauli kutoka kwa tajiri mwenyewe.
Hadi na watu kirimu, kwani babu alimpata wapi? Piga wote wa zamani kama alivyofanya Galibu. Galibu kaja na watu ambao Yanga hawajui kabisa. Leo anafanya kazi kila kitu. Anang'ana na watu ambao wamefeli siku nyingi kwenye Simba wa nini? Kaja na Barbara kafanya kazi, umemwona ni kirimu. Kile Simba tukaona kumbe kuna Barbara mwana Simba. Kwa nini asitafute watu wa namna hiyo wakuja kufanya nao kazi? Kama wana Simba hawatakubalia hiyo, hawaachie timu yao. Lakini mwenzake afanikiwa, kaja na watu wapya kabisa, Yanga hawajui hata mtu mmoja. Wamekuja kuwaona juzi wakina Harris, kumbe ni watu wa Yanga wanafanya kazi na mambo yanaenda. Yeye anahangaika na watu ambao wanamfelisha kila siku wa nini? Kwa nini anahangaika na watu ambao wanamfelisha?
Kwa huenda shida ni hao ambao walishafeli afu wanaendelea kufanya kazi.
Blaza, kuna watu kwenye Simba wanataka wao wakae tu, yani wao bila wao Simba haiwezi kuwepo. Ndio wanachotuaminisha hivyo kwamba bila wao Simba haiwezi kufanya vizuri.
Yaani wao wawepo tu pale.
Yaani lazima wawepo. Ili Simba ifanye vizuri wao lazima wawepo. Sasa hii mambo yamepitwa na wakati. Mwana mamlaka makubwa ni tajiri, ana hela, ana nguvu. Nini kinachomtia woga?
Mzee Masatu. Mzee Masatu hapo tunamzungumzia nani ambaye nyewe mnatamani kuona hayumo alishafeli?
Yeye mwenyewe anawajua. Yeye mwenyewe kashasema atawataja na hawataji.
Yaani anawafahamu kumbe.
Yeye anawafahamu. Kashasema kwamba mimi nawajua na Ujuki mrasimu nitawasema. Asemi, kwani anakuwa mwoga? Basi sisi tunateseka, tunaumia. Ile mechi ya juzi mimi nimeangalia marudio usiku.
Sasa yaani hata live kuangalia. Wewe uwanjani hukufika.
Blaza, hii ni tatizo, tunaumia sana blaza. Pale kuna matatizo, lakini wachezaji wa Simba wana uwezo mkubwa wa kufanya jambo lolote mkashangaa ndani ya watu. Hapa kuna shida. Awaite wale, yeye bana, captain kaa huku, wewe viongozi kaeni huku. Shida ni nini? Hebu niambieni. Kama anaweza kufanya hivyo, ana uwezo kuita watu pembeni wakaenda kuzungumza na uongozi, wakaenda kuzungumza na wachezaji. Akapata shida ni nini? Mo tajiri.
Ndio, bilionea.
Sasa hawa wanaogopa nini?
Wakati wengine amewaajiri mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Ina maana kama anawaogopa, ina maana kuna vitu na yeye, ina maana kwamba hatimizi sasa. Ndio anasababisha kwamba labda watamwambia bana, unatulaumu nini wakati kuna moja mbili?
Kwa huenda hili jambo pia limekaa kifamilia zaidi.
Bana, kwa sababu tunateseka sana brother, tunateseka sana. Lakini swala hili la kumaliza dakika 5 na Simba hakupa matokeo ya ajabu na ukashangaa. Brother, tunakwenda kucheza na Al Ahly. Al Ahly.
Tukopiga mwingi.
Piga mwingi, wanaomba watu wanalia majukwaa yote. Huu uwezo umeenda wapi?
Ghafla hata mwezi haujaisha.
Uwezo umeenda wapi brother? Umeenda hapo uwezo huo? Wachezaji si ndio wale wale?
Ndio.
Wametafuta goli, ukitaka kuangalia, nimeangalia mpira kwenye marudio vizuri. Wametafuta goli kwa spidi na kwa hali ya juu na kwa ubora wa juu. Wamepata goli, wamerelax. Beki anauliza, Ayubu anauliza beki, vipi? Mbona mmekuwa mnazunguka? Wanamwambia wewe. Yaani mtu anamwona mtu anamfanyia hivi. Ina maana kwamba yani wanajua wanachokifanya wao uwanjani.
Kwa wachezaji wanajua. Yaani yale matokeo wanayataka.
Blaza. Wanatengeneza wenyewe, mbona wanataka kufungwa? Wamepiga shoti moja, ile ya juzi walikuwa wanaweza kufungwa kwa sababu wali relax kabisa kipindi cha pili hakucheza mpira kama kupoteza muda. Simba ya kusali na Memories mbovu kama ile.
Sasa hapa Mzee Masatu, suluhisho ndo mnataka Mo aweke chini au viongozi au awafukuze?
Yeye ndio mtu wa mwisho.
Mnataka aweke chini au awafukuze?
Majukumu yote anayo yeye.
Awafukuze au aweke chini?
Yeye ni mtu wa mwisho. Maamuzi yote anaona anafaa yeye anatakiwa afanye. Sio, umenielewa? Yeye ni mtu wa mwisho. Akishasema nasema leo hivi nafanya. Kama navunja bodi navunja.
Kama mnaanza upya mwanze upya.
Naweka mikakati naweka. Hakuna mtu akumbishia yule blaza. Hii ni milionea, ni tajiri. Anahofia nini? Au naye ameridhika sisi tuzalilike kila siku tutukanwe?
Kwamba inawezekana karidhika naye.
Juzi kwenye pikipiki naenda zangu DICD, aku Yanga wanakera jamani. Hapo wanajisaulisha kama wameshafungwa tayari kwenye klabu bingwa tayari. Kwa sababu ile ndondokela mwaka jana ya kukutana timu ambazo zinashuka daraja zinafika robo finali, inacheza finali timu ya 12, huku hakuna hiyo. Wameshafungwa lakini hawataki. Kidogo kikutana nao wananyosha mkono tu. Sawa? Wananyosha mikono tu. Sasa hii hali tuishi mpaka lini?
Ila tuhamie hapo hapo kwa mtani. Ulifurahi sana ule usiku wa Ijumaa eh?
Mimi kwanza huwa siangalii mpira wa Yanga timu yote anayocheza naye bila moyo wangu kulizika Yanga anafungwa. Siwezi kuangalia mpira huo. Nikiona nimekaa kwenye TV naangalia, najiridhisha kwenye moyo wangu Yanga anafungwa, ndio mpira naangalia mimi.
Wewe ulikuwa uamini kama atafungwa?
Mimi nilikuwa naamini Yanga anafungwa. Tena zilikuwa chache, kuna mtu mmoja nilimwambia anachukua 5 huyu. Wale jamaa watu wa Mungu, wa Samaria mwema, wa cha Mungu, wakaona huruma kama inatosha hiyo.
Tuiache tuishie hapo.
Na mimi nachokueleza hivi ya bebe. Yanga hayumo kwenye robo finali.
Nyie mmo.
Sisi kawa haya mashindano ndio maisha yangu. Yaani kila ubingwa Simba kama unavyomwona samaki kwenye baharini. Ndio maisha yake kwenye maji. Mwaka jana nimefungwa mechi mbili mimi mfululizo.
Lakini hamkucheza vile.
Kufanyaje?
Ile msimu uliopita.
Nilipoteza. Sasa hivi najua shida, sina kwambia. Mimi nashtaki kwa tajiri kwa sababu litafanyika kazi mpaka kesho mimi nitakuwa nishaisha.
Kule mnakwenda kukutana nao wale wamempiga Wydad.
Wale si Wydad ni kubwa kuliko nani, kuliko nani, Simba ni kubwa kuliko Wydad.
Mzee Masatu.
Kama hutaki si basi tutakuja kuniambia hapa, tuko hapa.
Wydad ya Masatu.
Tajiri wakusanya tu dakika 15 linaisha. Dakika 15 tu linaisha blaza. Na nyinyi mtapiga makofi sana. Na mtasema ama wazee mtatukana tena nyinyi. Pale kuna shida itaisha.
Haya mzee Masatu, mimi nashukuru. Kuna ujumbe kwa wana Simba?
Tuipende timu yetu, tuendelee kuisapoti, ndio maisha yetu.
Bwana wao kwema?
Kwema, vipi hali?
Mzima sio wewe?
Niko poa.
Siku nyingi.
Siku nyingi nzuri, kumekucha.
Jambo nyumbani.
Hawajambo, wako poa.
Bwana, mimi nataka tuzungumze stori zetu za mpira. Mechi zote mbili uliziangalia bila shaka.
Nimeziona zote.
Umeangalia mtani wako?
Nimeangalia mtani nikaangalia ya kwetu.
Na gongo zake tatu mtani.
Amekula tatu za uhakika.
Vipi kwanza mimi nataka tuanze kwa mtani, alifeli wapi?
Michuano hii ni ya mabingwa. Na michuano ya mabingwa usiangalie kama unavyocheza na IF, unavyocheza na Simba. Shida ya kwamba niseme mpira wetu umetawaliwa sana na mitandao. Ukitawala mitandao unaharibu mpaka mentality ya mpira. Yanga wamecelebrate sana baada ya kufunga Simba goli 5. Unapo celebrate sana unaleta uharibifu wa vichwa vya wachezaji. Waliharibu mpaka wachezaji wakaona tayari wanaweza kumfunga Simba. Mipira yetu ya dabi tunajuana wenyewe. Na ndio maana Ibenge aliwahi kusema Simba ya kwenye ligi na Simba ya michuano inakuwa vitu viwili tofauti. Yanga wakacelebrate sana wakapitiliza. Ni mwanzo wa msimu, kwa unapokuwa una malengo makubwa namna ile huwezi kusherehekea namna ile kama umemaliza mpira. Na mimi nilijua ile athari itakuja kuwakuta wanapo celebrate vile mtaani, na maana na wachezaji kambini nao wana celebrate, wanasahau majukumu yao. Mechi kama ile huwezi kucheza vile. Yaani mechi mnacheza kama timu ndogo namna ile. Kweli wako vizuri, wamesajili timu nzuri, huwezi kupishana nao. Ukipishana nao wanakuadhibu tu. Na ndicho kilichotokea, wanaenda mbele, wanaacha mashimo, watu wanapiga kwenye mashimo, wanamaliza shughuli. Kwa hiyo wameonekana dhaifu mno kuliko ambacho walijitengenezea.
Bwana, ilikuwa kama sio Yanga tunayojua.
Na ile huruma tu wale jamaa.
Huruma eh?
Huruma tu wale jamaa. Yaani sifa zikizidi unasahau majukumu yako. Lazima tuheshimu mpira. Mpira unatakiwa uheshimiwe. Umeshinda goli 5 kweli, mtu kajichanganya, watu wanapigwa mpaka goli 8. Maliza hilo, angalia mbele linalokabili ni nini. Huwezi kuwa viongozi wana celebrate, mashabiki wache mashabiki wa celebrate. Nyinyi kama timu stikini kwenye jambo linalofuata. Wanatia aibu. Na ndio maana leo hii Simba inapoharibu watu wengi wanasikitika, kwa sababu hii timu ni nembo ya nchi. Hii timu inaleta vitu. Hizi point inatakiwa zitutetee. Tunapoanza kutetea Yanga anaenda kutetea point anakuwa kama KMC, ni jambo la aibu. Fike sasa tunaongelea mpira, sike tuongee mpira unataka nini? Kwa mimi Yanga wameharibu kucelebrate kupitiliza, mnaharibu mpaka wachezaji. Wacha wa celebrate mashabiki, nyinyi viongozi stikini kwenye jambo la msingi. Kwa hiyo ukiletea mpira dharau unaadhibiwa. Ndio kilichotokea.
Wao wanasema walidominate kila kitu, pasi wakacheza mpira wao, Pamoja na kupossess, lakini mwisho wa siku matokeo sio yao. Wameridhika na kupossess.
Mpira unatakiwa uheshimu. Na ndio maana tunaosema Simba ni nembo, wanatakiwa kujifunza kupitia kwa Simba. Tumeenda South Africa, tulikuwa na timu bora na sisi tukajidanganya hivyo kwamba tupishane na wale jamaa. Wale jamaa wametukaribisha. Ile mechi ya Simba inatakiwa Yanga waitumie sana. Matukio mengi ya Simba Yanga wanatumia kama ubao. Wao kama wanavyosema sisi tumeishia robo finali, waje wakilie. Sasa wanadondokea mle mle, wamejifunza nini? Kwa mwisho wa siku tunabaki tu na nembo yetu kwamba sisi ndo wenye mpira, sisi ndo ambao ndo nembo ya nchi. Kama Simba alifungwa na Kaizer Chiefs kwa mambo ya kupishana, unaendaje kufanya jambo ile Yanga?
Kwenda kufunguka ugenini.
Unaendaje kufanya jambo kama ile? Simba alifunguka naye, amedominate mpira muda mwingi, kamiliki mpira, wale Kaizer Chiefs wanapiga kwenye mashimo, wakirudi wameweka kamba, turudi kati. Ndio kilichotokea kwa Yanga. Sasa kama hatujifunzi kila siku tunafanya nini? Tunabaki kupigizana kelele, tunabaki kucelebrate vitu ambavyo hatujifunzi. Mpira unabadilika. Tunapokuwa na hizi pointi tuzilinde. Utani wetu uwepo, lakini kuna muda mwingine vinafanyika vitu vya kitoto ambavyo havina maana. Ni jambo la aibu.
Sema ile goli la tatu alilofungwa. Ile goli
Ndio shughuli zilipo. Wenzetu wapo kwa ajili ya jambo hili. Hii michuano ndio maana watu wanapambana. Hii michuano ina sifa zake na ina hela zake. Tunapowaambia Yanga huku ni michuano ya wakubwa, maana yake ndio ile. Ndio maana yake ndio ile. Umemfunga Simba goli 5 na tambo, unaona kama una timu ya kutiisha. Mwisho wa siku watu wanaanza kueleza wewe ni dhaifu tu. Wewe ni dhaifu tu.
hawezi kualika.
Sasa ile ni Belouizdad bado hajaja Al Ahly.
Kwani itakuwaje?
Mimi sipo, wanamtaka Mamelodi. Ngoja tutaona mbele huko. Yetu macho, muda ni shahidi mzuri. Muda ni shahidi mzuri sana.
Wanamtaka Mamelodi kabla ya
Kama Mamelodi tuleteni yoyote, tuleteni yote. Hadithi ndogo sana. Nadhani juzi vimejionyesha.
hadithi ndogo.
Hadithi ndogo sana. Muda ni shahidi mzuri.
Wanamtakaje Mamelodi hajamalizana?
Ndio ujione kilichopo pale. Ndio uone kilichotokea juzi ni jambo lingine. Hata wenyewe wamebaki wanaanza kusema oh, kocha hana mbinu mara hiki. Michuano inatakiwa kuheshimu, na kadri unavyofanya vizuri unapitia makosa ya mwenzio, wewe una clear. Ndio mpira ulivyo. Kwamba leo mbinu za Mourinho watu wanazifanyia kazi wakashinda, mbinu za Guardiola wanazifanyia kazi watu wanaenda. Kwa makosa ya Simba ya mechi zilizopita, wanatakiwa Yanga wayatumie ili waje vizuri. Na maana wao wanasema Simba kaibishe hiyo robo finali, wao waje na malengo ya kuvuka, lakini hawaonyeshi kama wanaenda kuvuka, bado wanaendelea na uchanga ule ule. Kwa bado ndo maana leo hii kelele zinakuwa nyingi japo Simba katoka sare, kwa sababu Simba ndo nembo ya nchi. Hizi pointi watu wengi wanazihitaji, mataifa mengi yanazihitaji. Kupeleka timu nne mataifa haya ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunapopata nafasi tuzipiganie. Na ndio maana watu wanalalamika, taifa zima Tanzania inalalamika kwa sababu Simba ndo nembo. Hizi pointi tumepambana nazo si miaka minne. Anapokuja huyu wa kutusaidia haonyeshi picha ya kutusaidia.
Yaani haonyeshi kama anataka kutoa msaada.
Haonyeshi kama na safari ya kutoa msaada.
Labda kwa sababu malengo yashatimia, ilikuwa group stage.
Celebrities ndio hiyo wamegonga supu za vibudu, ndio celebrity yao. Ndio maana wamepigwa goli 3 hawaongei. Wanamjadili aliyetoa suluhu. Sisi tunalalamika kutoka sare kwa sababu sisi tunajua michuano hii ni gharama, michuano hii ina sifa zake. Wanachofanya wachezaji wa Simba, ndio maana muda fulani juzi watu waliwasubiri. Nembo ya Simba hawaipiganii. Nyinyi mna shida na viongozi, msiende kuichomesha timu. Hii timu imegharamiwa miaka 4 kufika hapo ilipo, hawezi kuidhalilisha namna hii ikawa kama KMC timu zingine. Ni jambo la aibu. Ndio maana leo hii ninasema mimi nitafika stage kikosi hiki kilichocheza hawana haja ya kuitwa malejendari wa Simba, wameidhalilisha timu.
Kikosi hichi kilichocheza.
Wote waliopo hapa nasema hawatokuwa malejendari wa timu. Pambania timu, matatizo yenu kwa ya uongozi usiadhibu mle. Sawa, wametuadhibu mechi na Yanga. Klabu bingwa mnacheza vile. Nembo ya Simba hivi mnajua nyinyi? Huko watu wali wanajiuliza nani wanajiuliza, sasa wenyewe wamekuja wanashangaa Simba ndio hii. CAF wa posti kwenye mitandao kweli mechi ile. Wanaidhalilisha timu. Kufika stage wanaumiza watu. Hawajui watu wanatumia gharama, wananunua jezi, wanasafiri kutoka mbali, wanalipa tiketi. Nembo ya timu inadhalilika.
Lakini na nyie mlisusa mechi.
Hapana, watu hawajasusa. Muda mwingine mtu anajifikiria. Mimi hata siku hiyo sikuenda kwenye mechi. Kuna vitu vingine ukigundua kwako ni tatizo, usiende. Yaani unagundua kabisa mimi labda nina pressure au nina hasira za haraka. Sababu unaweza ukaambiwa vibaya, ukataniana mtu ukapigana. Epusha vitu vingine. Leo familia ije kutafuta aseme huko polisi umepigana na mtu kwa vitu ambavyo unaweza ukaviepuka. Kwa hiyo sio kila mtu alisusa. Mwingine anatathmini. Mpira unaochezwa nikienda uwanjani naweza kupata maumivu, kwa bora abaki nyumbani. Sio kila mtu amesusa. Kwa kuna vitu vingine unatazama unaona jinsi vilivyo. Kwa sababu leo hii matokeo ndio yanayoleta watu kujaa uwanjani. Leo hii hao watu wanapokuwa wamepigwa wamegeuka kuwa mandonga kwa sababu wanafanya vizuri, kwamba wakipigwa wamepiga, wakipiga kama wamepiga, ndio kilichotokea. Kwa sababu mnavyocheza vizuri ndivyo mnavyowaita watu uwanjani. Huwezi kuwaita watu wakaja kwa ajili ya hasira. Hata juzi kule Wydad watu wamesubiri, wamepiga vioo magari, wamepambana, sababu inakera. Wachezaji mashabiki wanaumia, wachezaji wanatumia gharama.
Hususan ukiangalia timu kubwa.
Ni timu kubwa na ishatengeneza kaliba, huwezi kwenda kwenye kumi bora namna ile ukacheza mpira vile. Kweli fungwa lakini uonyeshe umepambana. Sawa, ndio maana hata ile ya Kaizer Chiefs tumefungwa goli 4, watu hawakuhoji sana. Mpira ulionekana, lakini huwezi kupiga mpira kama mtoto pale, mpira haufiki, wanageuza si na kwa yani ni butubutu kiasi ambacho hivi kweli timu hii imekutana kama Matola amepewa timu wiki. Kweli hiki ndio kinachochezwa.
Kocha ameonekana ameshindwa mbinu zake. Nyinyi kama wachezaji lazima muongee uwanjani nini mfanye. Hii nembo ni kubwa.
Lakini labda wachezaji ndio wanatumia ile pitch kuzungumza kinachoendelea ndani, labda wameona ni sahihi.
Ukiwa professional kuna mechi za kuzungumza. Ile mechi ya Yanga ujumbe ushakuwa umefika vizuri sana, ujumbe ulishafika vizuri sana tena kwa sauti kubwa. Lakini hiki wanachoonyesha kwenye klabu bingwa, hata sisi tunakosa imani na wao. Ndio maana nikamwambia ndani ya kikosi hiki hakuna ambaye anatamkwa kuwa legendary. Wameikosea nembo. Lazima kuna muda mtetee kama nembo. Hii mechi za klabu bingwa zina picha yake, zina hadhi yake. Pointi tumezitafuta kwa tabu. Tumepambana huko. Leo mnakuja tu kiurahisi rahisi. Mnakuja kwa sababu eti mna msimu, sijajua siku na nini ambacho kinaendelea kati yao, sielewi. Kwa kweli wameizalilisha nembo.
Labda tujaribu kuzungumza, mnakwenda kukutana na Jwaneng Galaxy ambao wamepata matokeo ugenini, Mohamed wa tano pale. Picha yako inakujia ipi? Mnaenda kucheza nao?
Michuano hii ilivyo, ndako kumheshimu kila unayekutana naye, na unavyokwenda kucheza na mtu usimchukulie kwamba labda umdharau, kwa sababu sisi kule uwanja sio mgeni, tulishashinda goli 2. Na ukiwa umeshinda, ina maana yeye kama kashinda kule na Wydad, inawezekana na yeye akajenga mentality ya kuonekana yuko vizuri, na sisi tutaenda tumejipanga kwa ajili ya kupata matokeo, kwa sababu kwanza tunaenda na hasira, tusha draw hii nafasi ambayo tuliopo hatuitaki, tunataka kupata pointi mapema kwa ajili ya kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo na sisi tunaenda kupambana kwa sababu lengo tunaloenda, ndio maana tunasema, hata wao wazungumzaji wenzangu wanasema aliyoko juu ambaye ndo kama ameshikilia panga. Sawa. Abebe tuangalie watu kama akina Abramovich walichokuwa anafanya. Kama mtu kuna tatizo rekebisha. Sawa, vitu vingine hata wanasema wamefungia usajili ni vitu vya siku mbili. Kama hivyo jana walikaa wameongea, kama yanaonekana yameisha wayamalize wacheze mpira. Watu mashabiki wanataka mpira. Kuna mwekezaji kawekeza pale, kaleta jezi zake, anataka arudishe hela zake. Sasa hivi jezi haziwezi kuuzika, na ananunua jezi hazivaliki mtaani. Wanaleta maumivu, mtu ameweka hela yake, hawafiki maana mpaka wanalipwa zile mishahara, wanalipa nini? Kuna watu wamewekeza hela. Kwa hiyo kama wanaharibu nembo kiasi ambacho wanatia watu hasara, kesho wadhamini hawezi kuja. Kwa hata wao wachezaji wa Simba wajue hii nembo, hii watu wameweka udhamini, wametumia hela. Kwa hiyo wapambanie nembo. Hata kama kuna matatizo mengine hawezi kutatuliwa kwa kutoa adhabu na mneno kwa ajili ya nembo ya timu.
Nyie hamstahili kuhusika kwenye adhabu hizo pia.
Adhabu hizo sisi hatustahili kwa sababu sisi tunagharimu na sisi tunawapenda, ndio maana watu wanaenda uwanjani. Kwa hiyo mechi ya Galaxy tunaenda kwa ajili ya kupambana. Mechi bado mapema, michuano bado ndio kwanza imeanza, na ni vizuri kwamba hili tatizo limejitokeza ili rahisi kulirekebisha kuliko lingetokea huko mbele ingekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kosa likitokea mapema ni rahisi kulisolve na kupambana nalo kurekebisha. Ndio maana wanalia na mkuu mwenye panga yake kwamba Mo wewe ndio kila kitu ndo unatoa hela. Kuwa na maamuzi, kuwa na sauti, maliza. Maliza. Maisha yetu ya Kiswahili tunajuana. Leo hii utanipa hela cha gamba mpelekee mamangu Mwanza, nikifika njiani naweza nikapeleka bara upewa 500,000 ndapeleka hata 400,000. Bwana nimepata dharura za gamba nitairudisha hivi na hivi. Hatuko active, hatunyoki. Kama alivyosema, tafuta watu walionyoka, watu wawili wanyoke, bodi ifanye kazi yake, lakini kwenye utendaji wa timu atafute watu wawili. Barbara alikuwa peke yake hapa, mambo yalionekana. Lakini uswahili umekuwa mwingi, mambo mizunguko. Wanaharibu nembo. Wanaharibu nembo ya timu. Kwa hiyo watafute watu ambao wapo wa kufanya nao kazi walionyoka. Ukishakuwa kikosi cha watu wengi, sisi watu tulivyo, kila jambo nataka utie mkono, kwa sababu hutaki kuamini kila jambo hela zipite tu. Tengeneza mambo, kama ni hela zitapatikana.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Hauna la kumalizia?
La kumalizia tu ndo niseme mimi ujumbe kwa wachezaji kwamba watambue wanaposajiliwa na Simba, hii nembo ni kubwa.
Hamko tayari kuwaita malijendi kwa walichokifanya?
Sisi kama mimi nasema kweli siwezi kuwaita malijendi kwa ile wanachofanya. Tumewapa heshima kubwa kina Chama, wameweka wana maisha kwao Zambia. Mpaka wamekuja kina Beleke, kina Inonga, sasa hivi wana majina nchini kwao kwa sababu ya Simba. Na hii imekuwa wamepewa majina makubwa kwa sababu ya sisi mashabiki. Sawa, lakini wanachotupa maumivu sio jambo zuri. Kwa hiyo mimi niseme kwa hili sisi hatuwezi kuwaita malijendi, wanatukosea sana. Asante sana.
Vipi, mko tayari kuwaita tena mashabiki?
Mashabiki ni wao kuonyesha kwamba wako tayari. Wachezaji wanatakiwa tuonyeshe wako tayari, si mashabiki tuende.
Wewe utaenda lakini.
Mashabiki kwenda ni wenyewe wachezaji kuonyesha wanacheza. Hata ile mechi ya juzi kutoka sare sio tatizo, performance. Mbona hawatoki jasho kwa ajili ya timu? Kwa nini wanacheza imradi mechi iishe? Kwa nini wanacheza mechi iishe?
Yaani ninyi shida si matokeo yapo, lakini namna ya uchezaji.
Matokeo yapo, yani matokeo kuna sare, kuna kufungwa, kuna kushinda. Hayo yapo yanajulikana. Cheza mpira watu wauone. Kama mmefungwa makosa yametokea kawaida, kwa sababu beki inaweza katokea ukatoa boko watu wakafunga, lakini wanakusamehe. Kweli watu wamepambana kuonyesha kwamba wanapambania nembo. Kupambana ndio kumepotea. Kwa hiyo na ile ambayo kama uongozi vile vile ipeleke ujumbe kocha wa viungo yani one by one wanashindwa kuwini.
Haiko.
Sababu naona hata juzi la Seki mchezaji mmoja yuko na mpira watu wanne bado anaweza kuzunguka na katoka pale pale. Anatokaje kweli? Mechi zile uangalia Yanga, mtu kama Kanuti anasindikiza mtu kutoka kule mpaka anaenda kutoa pasi Pacome goli. Kwa hiyo wewe na coach fitness wamlete haraka.
Kwa sababu naweza tukaongea mambo mengi na muda mwingine mambo ya kiufundi yatimie. Kama basic ya benchi la ufundi ikamilike. Kocha kama hivyo ameondoka, ameleta kocha mkuu na kocha wa viungo amuaishe ili kabla hatujaenda kule awepo walau hata kwa wiki siku 3 4 aweke watu sawa.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Kwa sababu hili limetokea ili tujue, ili pate kurekebisha. Mengine tatizo linakuja ili sababu pakivuja ndo rahisi kutoa bati uweke jipya mambo yaende. Simba ni nguvu moja, Simba ni timu yetu, tunaipenda ndo maana tunaongea. Tunapenda wachezaji ndo maana tunalalamika. Si Singekuwa tunalalamika.
Mwende uwanjani pia. Mwende uwanjani.
Tunaenda uwanjani muda mwingine kwa ajili ya kunusuru mambo mengine. Ukiniona Chagamba nimepigana mimi uwanjani utajisikiaje? Au ukiona Chagamba bwana Lawrence nimemwona kabebwa kwenye machela utajisikiaje? Kwa hiyo muda mwingine bwana niugulie nyumbani, si kwamba nimeisusa timu. Tunaipenda sana.
Nimekuelewa.
Asante sana.
Shukrani.
Haya, asante.